Ameeleza katika hadithi al-Qudusi akasema, Ibn Adam, wewe mtoto wa kiumbe aitwaye Adam, tafarragh liibadati, chukua nafasi wewe ya kuniabudia mimi, wacha maskhara. Amla sadaraka ghina, mimi nitakijaza kifua chako utajiri. Tafarragh liibadati fala tal'ab, basi kwa hivyo chukua nafasi ya kuniabudia mimi Mola wako, wacha mchezo wewe mja wewe, utaonana na mimi. Iko siku utayaona ya kupwa na ya kujaa, wacha maskhara wewe. Watakallaftu rizqak, na mimi ndiye ambaye nimejiwajibisha kukupa riziki wewe. Fala tataab, wacha kujitesa bure mja. Na uchaji haupatikani kwa kukaa watu maskani, ila unapatikana fi buyutin. Utajo na uchaji hupatikana katika majumba maalum, allati amara Allahu, majumba ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha anturfaa, yatukuzwe, yaheshimiwe, yaimarishwe. Wayudhkara fiha ismuhu, na litajwe humo kwa wingi kabisa jina lake, na watu ambao la tulhihim tijaratun wala bay'un, watu ambayo haiwababaishi biashara wala kuuza na kununua, hayawashughulishi mambo hayo. Linalowashughulisha wao zaidi ni jambo la taaluma. Tukiwa tunaendelea baada ya wasia huo na darsa ya fiqhi, tulikoma katika sheria ya kukatwa binadamu mkono wake ukatoka kabisa, ukatangulia akhira kuliko yeye, na kiwango cha kukatwa mkono huo ni rubu dinarin, ni rubu dinar ikiwa ni ya dhahabu, au thalathatu darahim, au ni dirham 3 ikiwa ni za fedha. Mkono utatoka kabisa, utakwenda kaburini kabla ya mwenyewe, ikiwa ataiba mtu kitu ambacho akifiki labda 30,000, akifiki huko. Tukafika katika sehemu ambayo inasema walaisa ala alkhaini. Hapo ndiyo nukta ambayo tutaanzia kwa leo. Mkono huu haukati kwa mtu ambaye amekhini katika pato walilolipata wenziwe, akanyopoa kidogo, kafanya ubabaishaji, kafanya udanganyifu. Mtu kama huyu hakatwi kabisa mkono. Walmuntahibi, na mtu ambaye yeye yuko katika sehemu ile ambayo imewekwa mali, ananyemelea kwa ajili ya wizi, yuko katika sehemu ya kuiba, kakutwa kabisa dukani, lakini hajaiba bado, watu wakamnadia mwizi. Hilo jambo kwa hakika alitakikani kabisa hata kukatwa mkono. Mshamuona tayari, na wakati ambao wakati huu anakuja kufanya nini huyu hapa? Kwa mazingira haya, bila shaka huyu ana dhamira nyingine, ana mawazo mengine, ana fikra nyingine. Huyu amekuja kwa lengo jingine, wakati huu tena anatafuta nini hapa? Basi hata mtu kama huyu hatakiwi kabisa kukatwa mkono. Wachilia mbali kumnadia mwizi halafu akauawa bure, ile kumkata mkono mtu aina kama hii, anarandaranda pengine dukani kwako wakati ambao nyeti, wakati ambao hatari sana, pengine saa 8 usiku, saa 7 usiku, hakuna watu kabisa. Basi hata mtu kama huyu la yajuzu lahu qat'a yadihi, haistahiki kabisa kumkata mkono wake, wachilie mbali kumnadia mwizi. Wa almukhtalis, Na mtu ambaye yuko pale dukani kwako, amekuja, unauza mwenyewe, anakusubiri utupe dicho upande. Ukishalipa dicho ukishatupa dicho upande, anakuangalia kwa dicho la pembeni. Ukiona umebabaika kidogo, umekafilika kidogo, yuko tayari kuchukua. Hata huyu naye pia hatakikani kabisa kukata mkono. Na haya yanatokea sana kabisa, washakamata watu chungu nzima darajani pale, kaingia mwanamke kwa ajili ya kutaka bidhaa fulani, kamsubiri mwenyewe sasa, anawakatia watu vitambaa, kaghafilika kidogo, ghafla katia kitu mkobani akadha. Basi huyu na yeye pia vile vile hakuna kabisa qat'un, jambo la kukatwa yeye mkono haistahiki kabisa, bado anazingatiwa hajaiba. Waqad thabata, na kwa hakika imekwisha thibiti hukumu alqat'u, ya kutolewa mtu kiganja chake, mkono wake utolewe kabisa kabisa. Mtu gani huyu? Fi jahdi, hukumu hii ya kukata mkono itathibiti kwa mtu ambaye mpingaji al-ariya, amekwenda kuwazima kitu pahala kilichokuwa na thamani kuanzia 10,000 kwenda juu, khalaf baadaye kabisha yeye kakataa kabisa kabisa, akuwazima akabisha akakataa, huyu imethibiti hukumu, yeye anastahiki kabisa kutolewa kiganja chake kutangulia akhira kuliko yeye. Anastahiki kabisa kabisa kukata mkono huyu, kaenda kuwazima bana. Na ametokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwepo mwanamke mmoja, akawa yeye kawaida yake anaenda kuwazima vitu pahala majumbani kwa jirani, halafu harejeshi. Mtume akatoa amri ya kukatwa mkono mwanamke huyo, akawa mkono wake kidogo hauko makini, ushatoweka kabisa. Mlango mwingine unakuja, babu haddul qadhfi, mlango ambao unazungumzia sheria ya kuzusha uongo. Uongo huu unamzushia mwanamke kwa kuwa umemuona mwanamke wa Kiislamu katulia kwenye sheria, umemtafuta siku nyingi, umemtaka siku nyingi, hajakubali wewe kwa sababu huna dini yako vizuri kabisa, Uislamu wako sio safi, akakukataa kwa sababu hiyo. Sasa ukaona ngoja nimtie adabu, nimvumishie huu uovu wa zinaa. Unamnyemelea nyemelea, saa ngapi anatoka nyumbani? Saa fulani. Basi unamchomekea bonge la uongo, unamzushia mtaani yajulikane kwamba huyo ni mwanamke khabithi, mchafu, kwa ajili ya kumchafua maksudi. Sasa mtu aina kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka sheria. Al-Imam Shaukani akatoa mchango na yeye akasema, man rama ghairahu, yoyote ambaye atamtupia mwenzake maneno ya uongo, bizina, ya kumzishia uongo wa zinaa. Pengine mwanamke amemtaka mwanamume kwa siku nyingi sana, hakubali mwanamume kutokana na tabia alizokuwa nazo mwanamke. Kwa hiyo akaona mwanamke, ngoja nifanye ujanja mimi huyu nimzushie kesi, amenibaka mimi, ningeshatangaza mimi amenibaka huyu, lazima atashikiliwa. Akashikiliwa polisi miaka 30 au akubali kunioa mimi, na nane atakayekubali kukaa miaka 30 jela? Bila shaka huyu atakuja kunioa. Mambo haya yametokea hata hapo Kwerekwe kabisa kabisa. Mwanamke kamtaka mwanamume siku nyingi, kaona kwamba mwanamume huyu kila ninavyomrai hakubali, kamzushie kesi. Mwanamume katiwa mbaroni, katiwa kitanzi, kakabasa, katiwa jela. Anaambiwa utakubali kumuoa huyu au kakae jela miaka 30? Thubutu. Hajakubali kabisa mwanamume, anasema nitakubali kumuoa hivyo hivyo kiroho mbaya, lakini sitothubutu mimi kwenda kukaa jela kwa kosa la kusingiziwa mimi. Kumbe kamtaka mwenyewe siku nyingi.
Basi haya mambo kwa hakika yapo kwa kote katika maeneo mawili, kwa wanaume na kwa upande wa wanawake. Sheria Mwenyezi Mungu inazungumza nini? Anasema wajaba alaihi, kwa mtu aina kama hii inastahiki kwake yeye hadu alqadhfi, awekewe sheria ya kuzusha uongo huo, 80 jaldatan, atandikwe mijeledi 80, kafungwa vizuri kabisa. Watokee wanaume walioshiba vizuri wamtandike bakora 80, mwanamke au mwanamme. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatandika bakora wale ambao waliomvumishia uovu wa zinaa Mama Aisha radhiyallahu anha, mpaka wakati ule nyumba Mtume ikatikisika kidogo. Masahaba kile unayemgusa mke wa fulani kazini, kazini bwana, mke wa Mtume kazini bwana, Aisha kazini, ili mradi kwa hakika mji ukawa umechafuka wakati ule, mpaka Mtume mwenyewe na yeye kachafuka, nyumba ikawa nyumba yake binafsi haina amani, mpaka Allahu subhanahu wa ta'ala akaja akamweka mbali kabisa Mama Aisha na jambo hilo, na akagomba sana masahaba waliovumisha uongo huo, ilibidi watandikwe bakora 80 na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayathbutu dhalika, na hukumu hii itathibiti biiqrarihi, kwa kukubali yule mvumishaji. Mimi bana, usidhani nimefanya jambo hili kweli, isipokuwa nimekuvumishia maksudi, kwa sababu nimekutafuta siku nyingi, unanibughudhi, unaniumiza mimi. Kila nikikuona kabisa kabisa moyo wangu unanipiga, nakuwa sina amani. Wakati mwingine ninakuona hata kwenye chakula ninakula pale, ninakuona sura yako nakuja, unanitesa namna hiyo bana. Mimi nikazusha jambo kubwa sana la kuweza kukuvumishia sana uongo, ili malengo nitakapokuvumishia lazima takubali kuolewa, kunioa mimi. Ndio maana nikaona hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Basi mimi bana mmekuzushia uongo maksudi. Wayathbutu dhalika, na linathibiti hukumu hiyo ya kutandikwa bakora 80 biiqrarihi, kwa kule kukubali kwake mtu amekaa maskani asimlie wenzake, bana mwanamke yule mimi nilimzushia uongo maksudi, kwa sababu bwana ananitesa jinsi ya umbile lake Mwenyezi Mungu alivyomuumba, ananiua kwa nafsi yangu, sina raha, sina amani, binafsi ya usingizi unakuwa ni watabu. Mwanamke anitesa huyu, basi mimi mmemzushia maksudi. Msidhani kwamba ilikuwa ni kweli vile, sio kweli, lakini mmemvumishia vile kumtia adabu maksudi. Haya hapo kwa hakika kwa upande wa wanaume na kwa upande wa wanawake. Anasimulia maskani mtu hapo, kwa hakika yathbutu alhukmu, itathibiti hukumu bi tajlidihi 80 jaldatin, kwa kumtandika mtu bakora 80, biiqrarihi marratan, kwa kukiri kwake mtu hata kama mara moja tu, au shahadati adilaini, au kukapatikana ushahidi wa watu wawili. Huyu bana amemzushia mwenzake uongo wa zinaa, huyu sio kweli. Wa idha lam yatub, na kama itakapokuwa mwenye mambo haya, mwenye tabia hii ataendelea hakutubia kwa Mwenyezi Mungu kwa kosa hili, lam tuqbal shahadatuhu, hautokubaliwa kabisa ushahidi wake. Si kwamba labda huyu pametokea kesi katika familia yake, au pametokea kesi mtaani, au pametokea jambo la kidini, hata pengine kuna kuozeshwa akachukuliwa kwamba huyo keke ushahidi hafai kukaa ushahidi wa aina yoyote kwa sababu ya tabia zake hizo za uongo. Fa in jaa, iwapo watakuja mhusika baada alqadhfi, baada ya kuzushiwa uongo, bi arba'ati shuhudin, alozushiwa uongo akaja na mashahidi wanne wenye kupinga jambo hili, sio kweli kabisa. Sakata anhu alhaddu, hapo sheria ya kutandikwa yeye bakora itaondoka kabisa. Wakadhalika, na pia vile vile, idha aqarra almaqdhufu bizina, atakapokiri, atakapokubali Alozushiwa uongo kwamba huyu wamemsingizia tu, hajanizushia mimi kabisa, hilo jambo ni uongo kabisa, mimi nakubali, yeye mwenyewe hajalisema kabisa. Hapo hukumu hiyo itaondoka pia vile vile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati An-Nur aya nambari 4 amesema, walladhina yarmuna almuhsanati, na wale wanaume wenye tabia ya kuwavumishia wanawake ambao wamejihifadhi katika mambo ya maovu, wanaienzi dini yao, wakaona ngoja wawatie adabu. Thumma lam yatu bi arba'ati shuhadaa, ikisha wenyewe wamemvumishia uongo mwanamke, hawakuleta mashahidi wanne. Fajliduhum, hukumu iliyopo watandikeni wao 80 jaldatan, bakora 80. Adabu ya kwanza. Na kama atakuwa hawakutubia kwa kosa lao hilo, wala taqbalu lahum shahadatan abada, msiwakubalie ushahidi wao hata kama watakuja kuwapia nyinyi. Tunakuja mlango mwingine ambao huu unazungumzia hukumu nyingine. Huu unazungumzia jambo at-ta'zir. Ta'zir ni hukumu ambayo Mwenyezi Mungu hajaieleza kwenye kitabu. Labda pengine mtu afanywe kitu kadhaa, hapana, isipokuwa jambo hili kwa hakika atakapo ameliachia Mwenyezi Mungu kwa kiongozi, ikiwa ni imam au kiongozi wa nchi. Wata'ziru, na kumfedhehesha mtu fil maasi, mara nyingi inakuwa katika makosa ambayo la tujibu haddan, hayawajibishi kwamba lazima mtu huyo katika kosa ambalo amelifanya asimamishiwe sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thabitun, hili jambo kwa hakika limethibiti bihasabin, kwa mnasaba wa kosa ambalo atalifanya muhusika. Mathalan, una chuo chako, pana mwanafunzi ambaye kidogo mkaidi, anakwenda kinyume na taratibu za chuo, basi unaweza ukamweka hata paredi pale tabur, ukamleta pale mbele ya wanafunzi, ukamwadhirisha, pengine ukamtandika bakora mbili tatu kwa ajili ya kumfedhehesha na kumtia adabu. Hii katika sheria ya dini ipo. Au darbin, au kumtandika kidogo, au nahwihima, au mfano wa mawili hayo. Mtu mzima kabisa umpeleke mbele paredi, ana wajukuu hapo alipo, anatandikwa bakora, anaambiwa na mwalimu lala kabisa, anatandikwa bakora kabisa za mgongo na mwalimu, mtu mzima ashajukuu kabisa kabisa, mvi tayari mweupe huo unakuja na anatandikwa bakora. Hii kabisa ni aibu, anajisikia aibu sana. Basi watu kama hawa hawataki kabisa kabisa kugombwa kwa namna ya sheria Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine hata ile unamgomba maneno mbele ya kadamu nasi ni kumwadhirisha pia, au unamtandika bakora kidogo unamwadhirisha pia vile vile, akome na tabia alizonazo za kumkataa Mwenyezi Mungu katika makosa aliyokuwa hayakuwekewa sheria ya kwamba mtu ahukumiwe kwa jambo hilo ambalo amelifanya, kama vile zinaa au kunywa pombe. Wala yajuzu, na sheria hii ya kumwadhirisha mtu haifai kabisa. Wala yujawizu, wala asivuke kabisa mtandikaji mwenye kutandika bakora ambaye anamtandika huyo ambaye anamkera Mwenyezi Mungu kwa madhambi ambayo madogo madogo, pengine asivuke kabisa mtu asharata aswatin, asivuke zaidi ya bakora 10, natosha kabisa. Wakati mwingine mbili tu, au wakati mwingine hata mtoto mdogo mwanafunzi unamgomba mbele wenziwe, basi anajisikia aibu sana kabisa. Inafika wakati mpaka analia mwanafunzi, unamwadhirisha kabisa. Basi hayo pia Yapo katika sheria ya dini.